Wewe toka kwenye hii nyumba haraka iwezekanavyo. He, nitoke? Wewe mwehu nini? Yaani hapa sitoki. Kama unakitaka hicho kibwana, yaani tutang'ang'ana umu umu, yaani mimi na wewe tutakaa umu kwenye hii nyumba, yaani mimi hata sitoki. Na alafu kwanza umeingije ingiaje mpaka ukafika hapo ulipokaa? Mwenzangu, kumbe mchawi wewe. Haya, hapo umefika fikaje? Makubwa. Mhm. Yaani hebu rudia tena ulivyokuwa umefanya, au fanye kitu kingine cha ajabu ambacho sikiwezi. Hiyo mimi naiweza.
Huruhusiwi kuja humu ndani wala kuingia kwenye hii nyumba, na ukae mbali na huyu mwanaume. Tumeelewana?
Sawa.
Nilitoka mbali kwenye giza na upepo, nimevaa mwili, nimejificha sura.
Yeye mamangu, mbona hayaendi sasa hivi?
Lakini umefungwa pingu ya agano, mimi ni mgeni kwenye huu.
Tangu niiokote hii pipi na kuitupa. Ah, sijakutupa bwana. Ah, nakupenda sana pipi wangu. Pumzika sana. Kofia yangu iko mawenge yangu tu. Hii kofia nilikuwa nimeivaa kichwani au nilikuwa nimeiweka hapa? Haya, sawa, utulie hapa sasa.
Kidingi nimemkuta.
Ndiyo umemkuta, lakini amelala.
Haya, we bibie, na we ni nani?
Mi ni mke wake na Kidingi.
Maana bwana Kidingi ameoa bila hata kunishirikisha mimi kweli mfuko wake. Inawezekanaje? Hebu acha kunichekesha bwana. Sasa unanishangaza unavyoniambia kwamba wewe ni mke wake. Yaani kweli bwana Kidingi aoe mke wa pili asinishirikishe mimi BFF wake? Kweli best friend forever. Eti kwamba wewe nani?
Mke wake.
Nisije nikaanzisha hapa mambo ikawa kama naharibu ndoa, najifanya natengeneza ndoa ya watu, kumbe naharibu ndoa ya watu. Mimi siwezi jua, labda kweli kaoa mke wa pili afu mimi sijajua kweli. Lakini bwana Kidingi ameoa mke wa pili hata kunishirikisha mimi rafiki yake.
We kaka, tafadhali naomba mengi ya kufanana, unapotezea muda wangu.
Sawa, lakini hauwezi hata kuniitia bwana Kidingi. Ah, haiwezekani kwa kweli. Ah, hii ni taarifa kweli, ndugu yangu ameoa mke wa pili, lakini sawa, inawezekana kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu sijui sallallahu yeye alisema kabisa unaweza ukaoa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne ndo mwisho. Labda akaongeza mke wa pili, siwezi jua. Sawa.
Nyumbani siwezi.
Wewe njoo. Najua unijui. Na kuomba urudi nyumbani kwako.
Yaani kama nani?
Usitake kunijua sasa hivi mimi ni nani, lakini fuata maagizo, naomba urudi nyumbani kwako.
Siwezi kurudi nyumbani kwangu.
Kwa nini huwezi kurudi nyumbani kwako?
Siwezi tu kurudi kwa sababu, yaani kwanza sababu ni nyingi sana.
Ulifukuzwa?
Sijafukuzwa.
Unajua mwanamke mjinga ni yule anayevunja ndoa yake mwenyewe. Naliona hilo kwako.
Kwa hayo mawazo yako siwezi kuyafanyia kazi hata kidogo.
Fanya vile ninavyokuambia, utakuja kunishukuru baadaye.
Kurudi nyumbani kwangu ni kama ndoto. Kwa hiyo kwenye ile nyumba siwezi kurudi.
Haya, nikutakia wakati mwema.
Na kwako pia.
Ila mimi nina kielele. Sasa Kidingi, ina maana na yeye ni mchawi kweli? Kaje nyumba ina mauzauza hivi? Yaani hapa itabidi niongee naye nimuulize, kwa sababu haiwezekani. Hata kama ni ndoto inayonitisha, nafikiri Kidingi ana majibu ya maswali yangu.
Ulifanya kwako nikimbie majuto. Kwa nini moyo
Karibu ndani.
Asante, mimi kwa leo na ngoja niishie hapo. Huko ndani nitakaribia siku nyingine.
Sasa hivi ukija ndani kwangu hutaki kuingia kwa sababu umeona nina mjengo, nina mkasri, eh? Alafu nani kakupa location ya mimi kwamba nakaa kwenye huu mjengo?
Nimeelekezwa na watu. Kwani mimi kupajua kwako ni shida?
Shida haipo. Sasa tungeingia ndani, utia tabaraka na suna kidogo, hutaki.
Nina maswali kama sio mawili matatu vya kukuuliza. Hivi wewe mchawi?
Mimi?
Kwani hapa niko na nani jamani?
Astaghfirullah lazim. Mimi na uchawi wapi na wapi?
Mimi nimekuuliza wewe jibu ndio hapana.
Hapana.
Kwa sababu nilikuja hapa kwako nikaingia ndani nikasema ngoja nipumzike nikusubiri. Nikaota ni ndoto za hovyo yani. Ah. Haya, mimi nimekuja tu kuchukua hela ya kula.
Uwe mwehu wewe. Na tena hizo ndoto zako unazoota za mchana uache. Kumbe saa zote unajizungusha zungusha unataka hela ya kula. Masuala ya ndoto sijui uchawi vinahusianaje hapa? Ungeniambia tu nataka hela ya kula nikupe.
Nimejigeuza nipate hitaji la pacho, ufalme wangu tupu, nimekuwa mkiwa. Moyo umechoka, unataka kupatiwa.
We kidingi, njoo. Ah, usiogope, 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 usiogope. Hamna, usikimbie, usikimbie. Karibu. Vipi?
Unajua tangu umetukabidhi hii nyumba sijawahi kukuona tena. Sasa nashangaa leo umekuja humu ndani.
Ah, nilikuwa nimekuletea tu hiki kiasi kidogo cha pesa, na hisi humu ndani kutakuwa kuna mahitaji kidogo yamepungua, kwa hiyo inaweza kukusaidia hii. Inaweza kukusaidia kwenye mambo madogo madogo.
Sawa.
Usijali.
Lakini huu wema unaonionyesha mbona ni wema wa ajabu?
Hamna, ni kawaida sana, usijali, usijali.
Sawa basi. Nikusindikize?
Hamna, wewe tu naweza nikaenda mwenyewe, usijali.
Sawa. Karibu sana.
Hamna shida, hamna shida.
Nilitoka mbali kwenye giza na upepo, nikacha asili, nikafuata uwepo. Nimevaa mwili, nimejificha sura, ili nikuone, nipate hata kura. Lakini umefungwa pingu ya